Raundi nataka niongee na Waluhya. Waluhya wako wengi, lakini hao wenyewe hao Waluhya wako na ukabila ndani yao. Sababu nasema vipi? Hao Waluhya wakiungana penye mebeba Atwoli, Oparanya, Eugene na huyu speaker na Waluhya, nyinyi wenyewe mkiungana vizuri, mnaweza kupeleka hata mtu akuwe rais. Sababu gani nasema hivyo? Nyinyi wenyewe wakati ikifika wakati wa election, nyinyi wenyewe mmedivide na nyinyi ndio mko wengi kweli kweli. Ukiona Atwoli ako kivyake, ukiona Mudavadi ako kivyake. Nataka niwapange. Naona mlienda kwa Azimio nyinyi Mudavadi na Weta, sawa, mmepata chenu kidogo, lakini ground kule Ubaluyani ni kubaya. Naambia tu kweli, ground ni kubaya. Kwa hivyo weka tu pale juu, ukiendeshwa na gari kubwa, ukikula mshahara wa Kenya, ukioga vizuri, ukipaa ukienda nchi za nje, lakini kule ground yenu ni kubaya. Naambia tu kweli, wacha raundi niseme tu kweli kwa Waluhya na Kenya nzima. Waluhya nataka niwapange 2027. Wacheni kasumba zenu ati kila mtu anataka kuwe kigogo Ubaluyani. Kaeni kama Nyanza. Kigogo yetu Nyanza ni Raila Amolo Odinga. Kigogo ya Mount Kenya ni Uhuru Kenyatta. Kigogo ya Mombasa ni Raila Amolo Odinga. Si Amason Kingi, unasema Amason Kingi yeye ashaolewa kule akosele tuko. Waluhya tukiungana, Waluhya, Coast, Nyanza na Wakamba, 27 Ruto atoboi. Atoboi kwa sababu hiyo kura ya Western na kura ya Coast na kura ya Nyanza na kura ya Ukambani. Hiyo kura ya Rift Valley ungane na Central, hiyo ni earthquake. Lakini kwa sababu ikifika wakati wa kura tunakuwa na kitu inaitwa kasumba. Kasumba, kasumba na ukabila. Sana sana Wabaluhya nyinyi, naongea nyinyi sana sana nyinyi kwenu. Shikaneni mkwe kitu kimoja, mtoe kigogo kimoja ambaye ataunganisha Wabaluhya wote. Mko wengi, mko number 3. Lakini number 3 yenu mnakaa kama number last. Wabaluhya, mnataka tuwapange vipi nyinyi? Toeni kigogo ambaye atawatetea. Chukueni Oparanya. Wacha napatie kigogo sasa hapo hapo Baluyani. Chukueni Oparanya, huyo kigogo ako na msimamo. Oparanya ako na msimamo, hakuna mtu ambaye ako na msimamo kama Oparanya. Tafuteni Oparanya. Atwoli tafuta Oparanya. Wamalwa tafuta Oparanya. Mkitafuta Oparanya akuwe msemaji, akuwe msemaji wa watu wa Western, atawapatia mwelekeo mtaenda wapi. Umesikia? Lakini sasa nyinyi ikifika wakati wa election mnajichagua, kila mtu anataka kwe, Mudavadi anataka kwe kigogo, hana kura yote ambayo analeta. Mudavadi hata ako na mbunge mmoja. Weta ndiye afadhali kule sehemu za Bungoma huko afadhali. Kwa hivyo Wabaluhya mimi napanga round 2027, shikeni Oparanya. Mfuko, mshike nguo Oparanya. Mkishika Oparanya, ground itakuwa mbaya. Sasa hii ground mbaya, hata hapa Coast ground ni mbaya. Tuna wananchi sasa tunaumia kwa sababu uongozi mbaya. Tulidhani tutakula nyama kwa meza, sasa tunakula sukuma kwa meza, hata sukuma hakuna. Kwa hivyo nyinyi, mimi mambo na Atwoli, nasikia mtu akiongea juu ya Atwoli hapa. Atwoli tulishamalizana nayo. Atwoli tulishamalizana nayo. Kwa sababu ni kigeugeu, yeye anaenda na mawimbi. Hawezi kubali kuwa kwa baridi, hawezi kukubali kupoteza kazi yake. Atwoli tulishamalizana nayo. Watu wanakatwa mshahara, Atwoli amenyamaza tu. Watu wanafukuzwa kazi, Atwoli amenyamaza tu. Kampuni zinaenda nje, Atwoli amenyamaza tu. Wewe huyu Atwoli tutamwamini kivipi? Story ya Atwoli tutamalizana. Atwoli tafuta Oparanya. 2027 tunakuja, tunaenda Canaan.
Baba ametuahidi Canaan lazima tukule machungwa, maembe na asali 2027. Kwa hivyo msikufe moyo na Raila Amolo Odinga. Amepanga serikali, amepanga 2027 vile tutaenda Canaan. Hata ingawa kuna mamba hapa ndani ya maji hapa tuko na mamba. Hizo mamba zitavurutwa, zitatoka. Na tutaenda tukule asali kule Canaan. Baba alituahidi Canaan na bado mimi naongojea mpaka leo. Umesikia? Mimi naongojea baba atuelekeze tukule asali kule Canaan. Naongojea. Kwa hivyo watu wa Western mjipange.
Yaani leo tuongee, leo watu wameogopa leo.